Ujumbe wa leo andika, ambao nimeupa jina hila ya adui, hila ya adui au hila ya shetani, hila ya adui au hila ya shetani. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi mstari wa 12. Waefeso 6 mstari wa 10 hadi mstari wa 12. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sema amen. Sema amen. Ya hila ya adui au hila ya shetani. Neno hila lina maana ya kwanza ni udanganyifu. Maana ya kwanza ya neno hila, kwa maana Hila, hila ni udanganyifu, maana ya kwanza. Na maana ya pili ni ujanja. Ujanja. Maana ya tatu mbinu. Maana ya tatu mbinu. Maana nyingine na ya mwisho, zitakuwepo zingine ambazo zinaweza kuwa zinafanana na hizo, ni mawazo. Mawazo au fikira. Kwa tunaweza kusema mbinu za adui au mawazo ya adui au udanganyifu wa shetani. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Paulo mtume ndiye mwandishi wa waraka huu akiwa analiandikia kanisa la Efeso. Anawaandikia Waefeso akiwa yupo kifungoni. Anaandikia waraka huu Paulo mtume akiwa yupo gerezani, amefungwa kama mfungwa wengine. Aliwahusia mambo mengi kanisa la Waefeso, lakini moja ya mahusia ambayo Paulo analihusia kanisa la Waefeso ni juu ya hila ya adui. Haleluya. Moja ya mahusia ambayo Paulo mtume akiwa gerezani anawahusia kwenye waraka huu ni juu ya hila au ujanja au mbinu za shetani juu ya Wakristo waliokuwa katika kanisa la Efeso. Haleluya. Anajaribu kuwatahadharisha, anajaribu kuwaonya kwamba shetani ana hila, shetani ana mbinu. Na kwa nini ana mbinu? Shetani kwa kawaida hafurahii mafanikio ya mtu mwenye haki. Bwana asifiwe. Hafurahii mafanikio ya mtu mwenye haki. Hafurahii kuona mwenye haki anakuwa na furaha. Yeye mara zote matamanio yake ni kuona kwamba mwenye haki wakati wote anakuwa ni mtu wa huzuni tu, wakati wote anakuwa ni mtu wa huzuni, wakati wote anakuwa ni mtu ambaye asiyekuwa na furaha yoyote. Mwenye haki anapofurahi, shetani yeye hafurahi. Kwa anapoona mtu anafurahi mwenye haki, anapoona mwenye haki yuko anastawi, anapoona ndoa ya mwenye haki iko na stawi, kazi ya mwenye haki iko na stawi, biashara ya mwenye haki iko na stawi, yeye anasaga meno. Anapoona huduma yako iko inastawi, inaendelea, wakati huo alitamani kwamba huduma yako ulionayo ya uimbaji, huduma ulionayo ya kuhubiri, huduma ulionayo yoyote unayoifanya, alitamani kuona ile huduma yako badala ya kuendelea iko na shuka chini. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Na anafanya kila mbinu ili kuhakikisha ya kwamba furaha uliyokuwa nayo anaiondoa, amani uliyokuwa nayo anaiondoa. Sasa yeye ni mwerevu. Haleluya, haleluya. Yeye shetani ni mwerevu sana. Anazo mbinu, anazo hila, ana udanganyifu ambao anaweza kuutumia usipokuwa makini. Usipokuwa makini, kile ambacho ulikuwa nacho unajivunia, unaweza kushangaa umekipoteza. Haleluya, haleluya. Chochote ambacho unajua kinakupa furaha umekipata, lazima uwe makini sana kukitunza, kukishika. Biblia inasema shika sana ulicho nacho. Bwana asifiwe. Shika sana ulicho nacho, na uthamani wa hicho ulicho nacho, wewe unaweza kama usitambue uthamani wa hicho ulicho nacho, lakini shetani anaelewa uthamani wa hicho ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Paulo mtume anawaambia iweni hodari. Kuwa hodari maana yake ni kuwa makini. Kuwa hodari ni kuwa mwangalifu.
Anasema kwa sababu hatukosi kuzijua hila zake. Ana hila. Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 11. Korinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 11. Biblia inasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Shetani asije akapata kutushinda, asije akapata nafasi ya kutushinda. Kwa nini? Shetani ana vita na wewe. Kwa Paulo anasema, anaambia Korinto, hatukosi kuzijua hila zake, hatukosi kuyajua mawazo yake. Maanake tufanye bidii sana, haleluya, tufanye bidii sana kujua hila na mbinu za shetani juu ya maisha yako. Yeye nia yake, Biblia inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Yeye nia yake yote anapokuja kwako, nia yake kubwa ni kuhakikisha ulicho nacho anakiharibu, baraka ulizonazo anaziharibu, mahusiano uliyonayo anayaharibu, kazi uliyonayo anaharibu, amani uliyonayo anaharibu, mipango uliyonayo anaharibu. Ndiyo mbinu zake wakati wote. Haleluya! Lakini ashukuriwe Yesu ambaye anasema mimi nalikuja ili mpate kuwa na uzima, kisha muwe nayo tele. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Wakati shetani anakuwazia mabaya, lakini yuko Mungu anayekuwazia uzima katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu sema amen. Sema amen. Vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kushindana wakati wa uovu. Kuna wakati wa uovu upo. Wakati wa uovu unaweza kuwa ni sasa kwako. Wakati wa uovu unaweza kuwa ni wakati unaokuja. Sema, muonapo amani, uharibifu ndipo unapokuja. Unapoona mafanikio, ujue kuna uharibifu unakuja kama usipokuwa makini. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa uko wakati, yako majira yanayoitwa ni majira ya uovu. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, maanake hatushindani na watu tunaona. Halo, tuko pamoja? Tuko pamoja? Hatushindani na watu tunaowaona. Mtu mmoja akasema adui akitaka akushinde vita kirahisi, anakutoa kwenye vita vya kiroho, anakutoa rohoni, alafu anakuleta mwilini. Akishafanikiwa kukutoa kwenye ulimwengu wa roho, akakuleta kwenye mwili. Akikuleta kwenye mwili, Kuona mtu, ukishamwona mtu utasema huyu ndiye adui yangu, huyu ndiye nitaanza kupambana naye, maana ni adui yangu. Kwa nini? Shetani amefanikiwa kukutoa rohoni na kukuweka katika mwili. Ukitaka umshinde shetani, usikubali kutoka rohoni na kuja kwenye mwili. Sema amen, sema amen, haleluya. Anaweza akakutoa kwenye maombi, unaacha kuomba, anakutoa kwenye maombi, unatoka. Anakutoa kwenye ibada, unatoka. Anakutoa kwenye kusoma neno la Mungu, anakuondoa tu. Halo, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Yeye anajua Wafilisti walipokuwa wanamtafuta kumuua Samsoni, walimkosa mara nyingi sana, walimkosa mara nyingi sana mpaka kumwangamiza. Alikuwa ni adui yao. Walipomkosa mara kadhaa, Samsoni kwa kukosa macho ya kiroho, Samsoni akaenda akampenda mwanamke wa Kifilisti anaitwa Delila. Akaenda akampenda Delila, akamfanya kuwa mke wake, mtu ambaye alikuwa na nguvu nyingi za kiroho, alikuwa ni mnadhiri wa Mungu, alikuwa na uwezo wa ajabu, alikuwa na uwezo, nguvu za Mungu zikija, alikuwa na uwezo wa kumpasua, anampasua simba, anamuua. Yeye peke yake aliwahi kukamata mbweha 300 peke yake, peke yake aliwakamata mbweha 300. Roho ya Mungu alipokuja juu yake akawakamata wote wakiwa hai, alafu akachukua, wanasema mienge, akachukua kama vile tunaita vijinga vile vya moto. Kwa mbweha wote 300, wote 300, akawafunga kila mbweha mmoja kijinga cha moto, wote 300. Alipowafunga akawashurutisha wote, akawaswaga, akawaswaga mpaka kwenye mashamba ya ngano ya Wafilisti, akawaswaga Mungu kwa sababu alikuwa na moto. Kwa mashamba zile ngano za Wafilisti zote zote zikateketea. Kwa maana vile ambavyo Samsoni alikuwa na nguvu za ajabu, kwa hiyo Wafilisti hawakumweza Samsoni. Alipoingia kwenye mtego wa kumpenda Delila, Wafilisti akasema sasa Samsoni tutamweza. Wanayemtafuta wanamtafuta Samsoni, na Samsoni amemwoa Mfilisti. Wafilisti wakaongea na Delila wakasema, wewe ni Mfilisti mwenzetu. Akamwambia ndio. Akasema ameingia kwenye mtego huyu, ameingia kwenye mtego. Sasa tunataka utumie kila mbinu, kila ujanja, tumia akili zote unazozifahamu wewe upate kujua asili ya nguvu za Samsoni. Bwana asifiwe. Haleluya.
Haleluya. Delila akaanza kazi ya kumchunguza, kumpeleleza Samsoni, asili ya nguvu zake nyingi inatoka wapi. Samsoni alijaribu kudanganya mara kadhaa, kadanganya, kadanganya, lakini mwisho wa siku alipozidiwa sana na Delila, Delila anamwambia, wewe mwanaume unipendi, kwa nini unanidanganya? Baada ya kuzidiwa, Biblia inasema Delila akamnasa. Baada ya kuzidiwa na kubembeleza kwa Delila, Samsoni akatoboa siri zake zote, akamwambia Delila, akamwambia, sasa nakwambia ukweli. Asema mimi unavyoniona tangu kuzaliwa kwangu sijawahi kunyoa nywele tangu kuzaliwa kwangu. Kwa nguvu zangu mimi zipo kwenye nywele, kwa kuwa mimi ni mnadhiri wa Mungu. Kwa mtu akifanikiwa kuninyoa nywele akaziondoa, nitakuwa mimi ni dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wengine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Delila, Biblia inasema alipoona Samsoni amemweleza siri zake zote, akaenda akawaambia Wafilisti walikuwa wanamtafuta Samsoni, akawaambia ameniambia siri zote zinazofanya awe na nguvu. Sasa mimi nakwenda kushughulika naye. Delila alipowapa taarifa akarudi kwa Samsoni. Akarudi kwa Samsoni, Biblia inasema akambembeleza Samsoni. Siku hizi anasema alimpetipeti, alimpepea pepea, anampepea pepea, anapiga busu, anafanya hivi. Samsoni anapapaswa tu, anasema dunia si ndio hii, maisha si ndio haya, maisha ni haya haya. Samsoni akazidiwa na kupepetwa. Usicheze na mwanamke. Adamu, usicheze na huyo. Haya, muone tu mpole tu aongee huyo mwanamke, usicheze naye. Ndio maana Biblia haijawaambia wanawake waishi na wanaume kwa akili, imewaambia wanaume ishini na wake zenu kwa akili, kwa ujanja sana. Usipokuwa mjanja mwanaume kwenye ndoa, ujanja wa Kipentekoste lakini utakwenda na maji. Haleluya, haleluya. Majianti unaowafahamu, majianti wa imani wengi, kama ulisikia mababa majianti wa imani ambao walianguka wakaipoteza imani, ni mwanamke ndiye aliyesababisha. Mwanamke. Bwana asifiwe. Samsoni akalala kwenye mapaja ya Delila.
Jamaa anakoroma. Delila alikuwa ameshaandaa kama ni wembe, kama ni mkasi, akaanza kumnyoa, akaanza kumnyoa, ananyoa, ananyoa, akamaliza kumnyoa. Jamaa amelala tu, anakoroma tu, anakoroma. Delila alipomaliza akawaita Wafilisti akawaambia, "Njooni, nimemaliza kazi." Wafilisti wakaja, ile wanakuja, Delila akamwambia Samsoni, akamwambia, "Inuka sasa, wanakuja Wafilisti." Samsoni akatoka usingizini akasema, "Nitaamka kama kawaida yangu." Biblia inasema wala hakujua kuwa nguvu zimemtoka. Shetani ana mbinu. Haleluya. Anaelewa nguvu zako za kiroho ziko wapi. Anajua nguvu zako za kiroho zipo kwenye ibada. Atakachokufanya, atahakikisha yeye anashughulika na mtu, anatuma pepo mmoja, anasema, "Pepo, nimekupa mkataba, kazi yako wewe, tunamtafuta huyu, kazi yako ni kuhakikisha unamtoa kwenye ibada." Nasifiwe. Haleluya. Sio kila mtu nguvu zake zinatokana na ibada. Kila mtu ana chanzo cha nguvu zake. Unaweza kumwona mtu mwingine kwenye ibada wala hayupo, anakuja Jumapili, Jumapili aje, anakuja Jumapili mpaka Jumapili, anakuja Jumapili mpaka Jumapili, lakini unamwona yuko salama, shetani anamtafuta anamkosa. Maanake huyo nguvu zake pengine hazipo kwenye ibada, hazitokani na ibada. Wewe ambaye nguvu zako zinasababishwa na ibada, utaweza kusema, "Mbona fulani yeye kwenye ibada ni kawaida tu, lakini mbona yuko salama?" Kuna chanzo kinachompa nguvu. Haleluya, haleluya. Mwingine ni maombi. Akijua nguvu zako zinasababishwa na kuomba, atakachofanya ni kukuondoa kwenye maombi. Akijua nguvu zako zinasababishwa na kufunga, atakachokifanya atakuondoa kwenye kufunga. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nisikilize, na muda mchache wa kukutahadharisha. Shika sana ulicho nacho. Haleluya, haleluya. Akishafanikiwa kukiondoa kile kitu ambacho wewe ndio kinakufanya uwe na nguvu, labda ni utumishi. Kuna mwingine nguvu zake ni kumtumikia Mungu, ni kuwa kiongozi. Huyu ana Maombi ulionayo. Anachokitafuta, anatafuta furaha ulionayo. Anachotafuta, anatafuta amani ulionayo. Anachotafuta, anatafuta baraka ulizonazo. Anachotafuta, anatafuta uzima ulionao, ndio anaotafuta. Lakini lazima akutoe rohoni kwanza, akutoe kwenye maombi, akutoe kwenye utoaji. Mwingine ni kutoa tu, nguvu zake yeye ni katika sadaka. Kwa utamwona kwenye mambo mengine hayupo, ila kwenye sadaka anakwambia mimi asili ya nguvu zangu ipo kwenye sadaka. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie. Mshike mkono jirani yako, muulize, wewe nguvu zako zinatokana na nini? Haleluya, haleluya. Nieleze sababu ya mwisho, na muda mchache sana. Sababu ya mwisho ambayo shetani anaitumia anapotaka kuangamiza, anapotaka achukue hicho ulicho nacho, anapotaka akushinde. Sababu moja wapo kubwa ambayo watu wengi hatuifahamu, leo nataka uifahamu katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya, haleluya. Sababu anayoifanya ambayo ni kubwa na imewaathiri wengi ni kukuondoa kwenye madhabahu. Ni kukuondoa kwenye madhabahu, na si madhabahu tu, lakini ni kukuondoa kwenye madhabahu iliyo sahihi, na si madhabahu iliyo sahihi tu. Madhabahu zilizo sahihi ziko nyingi, lakini ni kukuondoa kwenye madhabahu iliyo na nguvu za Mungu. Lakini si madhabahu iliyo na nguvu za Mungu tu, ni madhabahu ambayo wewe imekutoa mahali inakupeleka mahali fulani. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndugu zangu, nataka niwaambie mchana leo, Mungu amenituma niwaambie, ambayo hakutaka niwaambie siku nyingine, hakutaka niwaambie siku nyingine, alitaka niwaambie leo. Ame nikajaribu kumwambia Mungu, mbona tayari kuna mtu mama yuko atahudumu kesho. Mungu akaniambia, nimekutuma unaenda ukazungumze, ukawaambie maneno. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, mchana wa leo nachotaka kuambia, madhabahu ziko nyingi, madhabahu ziko nyingi. Ziko madhabahu za shetani, lakini ziko madhabahu za Mungu aliye hai. Madhabahu za shetani na zenyewe pia Tofautiana katika nguvu, hazifanani. Lakini madhabahu za Mungu aliye hai au madhabahu za Mungu aliye hai, madhabahu zilizo sahihi za Mungu aliye hai pia zinatofautiana katika nguvu. Bwana Yesu na usifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Hata kama madhabahu ni kweli nafahamu madhabahu ni sahihi, lakini lazima ujue madhabahu zinatofautiana nguvu, hazifanani. Kitabu cha Kutoka sura ya 21, Kutoka 21 mstari wa 14. Kutoka 21 mstari wa 14 nitasoma. Mstari wa 14. Lakini mtu akimwendea mwenziwe kwa kujikinai kusudi apate kumuua kwa hila, huyo utamuondoa hata madhabahuni pangu awali. Haleluya, haleluya. Mungu anazungumza na Musa, anazungumza na wana wa Israeli, anatoa maelekezo, anatoa sheria, anatoa kanuni ya madhabahu ama nguvu ya madhabahu. Anasema mtu yeyote anapokuwa na uovu, unapotaka kumuua, utamuondoa kwanza kwenye madhabahu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe sana. Utamuondoa kwanza kwenye madhabahu. Ukishamuondoa kwenye madhabahu, ndipo unaweza ukamuua. Maanake nini? Mtu yeyote, kwa ndugu zetu, kwa wana wa Israeli, mtu yeyote hata kama alikuwa na uovu kiasi gani, hata kama alikuwa amefanya makosa kiasi gani, anastahili kufa. Ilikuwa akifanikiwa akakimbilia kwenye madhabahu, akishakimbilia kwenye madhabahu, mtu huyo huna ruhusa ya kumuua. Haleluya, haleluya. Kumbe madhabahu ni usalama wa mtu. Madhabahu ni uhai wa mtu. Madhabahu imebeba uhai wa ndoa ulionayo. Kuna watu wengine uhai, uzima tulionao, baraka tulizonazo, si kwa sababu kuna mambo tunayafanya, wala tusijisifu wakati hatufanyi chochote. Tunachokifanya hakistahili mbele za Mungu, lakini kinachotubeba, haleluya, haleluya, kinachotubeba ni madhabahu.
Ina survive mpaka leo. Madhabahu ndiyo iliyobeba uchumi wako mpaka leo. Madhabahu ndiyo iliyowabeba watoto wako mpaka leo. Madhabahu. Haleluya, haleluya. Kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli, yeyote aliyestahili kuuawa ilikuwa sharti atolewe kwanza kwenye madhabahu, atoke nje ya madhabahu. Akishatolewa nje ya madhabahu, ndipo anaruhusiwa kuuawa. Na kumbuka, madhabahu si kila madhabahu tu. Haleluya, haleluya, haleluya! Si kila madhabahu. Madhabahu ya shetani anaelewa hizo madhabahu. Kuna madhabahu zilizo dhaifu. Nguvu ya madhabahu, haleluya, haleluya! Nguvu ya madhabahu inatokana na nguvu na maisha ya mchungaji. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie. Binti moja katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 kianzia mstari wa kwanza utasoma pale. Kulikuwa kuna jemedari wa jeshi la Shamu anaitwa Naaman. Naaman alikuwa na ukoma, alikuwa ni jemedari, mkuu wa majeshi, alikuwa na ukoma unamsumbua. Sasa kulikuwa kuna binti moja ambaye alikuwa ni binti ni Mwisraeli, alikuwa amechukuliwa kama mtumwa, akaja akaishi kwa jemedari Naaman. Yule binti alitolewa Samaria. Kule Samaria alikuwepo nabii anaitwa Elisha. Yule binti alikuwa anamuona sana Naaman bwana wake alivyokuwa anahangaika na ukoma, anatumia dawa na dawa, dawa hazikuondoa ukoma wake. Yule binti mwisho wa siku akavunja ukimya, akamwambia mke wake na Naaman. Biblia inasema akamwambia bibi yake, akamwambia, laiti kama bwana wangu huyu angekuwepo kwa nabii yule aliyeko Samaria, bila shaka angemponya ukoma wake. Bwana asifiwe. Yeye yuko Shamu, yuko Dameski, yuko Shamu, lakini anasema laiti kama bwana wangu angekuwepo Samaria, angeenda Samaria kwa nabii yule, angemponya ukoma wake. Si kwamba Samaria hapakuwepo manabii, walikuwepo, walikuwepo, lakini anasema angeenda kule kwenye madhabahu ile, ni kutoka taifa moja, maanake aende nchi nyingine ya mbali, Samaria. Biblia inasema watumishi wake na Naamani wakasikia, wakaenda kumwambia Naamani, akasema yuko binti anasema hivi kwamba ungeenda Samaria, ungepona ukoma wako. Yule jemedari akasema ngoja niende kwenye ile madhabahu. Akaenda akakutana na nabii Elisha. Elisha akamhudumia Elisha, ukoma wa Naamani ukaisha. Biblia inasema ngozi yake ikawa kama ngozi ya mtoto. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe.
Na kiongozi wa madhabahu nyingine. Zote ni madhabahu sahihi, zote zinamsema Mungu aliye hai, lakini nguvu inatofautiana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa adui akitaka kuangamize, akitaka akuweze, akitaka azuie hatima yako, azuie ndoto yako, usifike kule unakotamani kufika, akitaka angamize huduma yako, akitaka angamize watoto wako, akitaka angamize familia yako, akitaka avunje ndoa yako, atakuondoa kwenye madhabahu iliyo sahihi anayofahamu kwa madhabahu ina nguvu, atakupeleka kwenye madhabahu nyingine ambayo wewe utaona ni sahihi, lakini nguvu yake ni kidogo. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Atakuondoa. Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa 50. Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza, samani, Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza mstari wa 50. Na tunaweza kuanzia pale 49. Ndipo wageni wote waliokuwa pamoja na Adonia wakaogopa, wakaondoka, wakaenda zao, kila mtu njia yake. Adonia naye akaogopa mbele ya Suleiman, akaondoka akaenda akazishika pembe za madhabahu. Akaambiwa Suleiman kusema, tazama, Adonia amwogopa mfalme Suleiman, kwani tazama, amezishika pembe za madhabahu akisema, Mfalme Suleiman na aniapie leo kwamba hataniua mimi mtumwa wake kwa upanga. Suleiman alipokuwa kiongozi ameanza kutawala, kuliongoza taifa la Israeli kabla halijagawanyika, Daudi baba yake alimuhusia, sababu ndiye aliyemkabidhi ufalme kwamba wewe ndio utakayekuwa mfalme. Wakati wa kina Adonia naye nao walikuwa wanataka kuwa wafalme, lakini Daudi akampa ufalme Suleiman, alikuwa ni unabii. Daudi alimuhusia Suleiman mwanaye akimwambia, haleluya. Daudi anamwambia, cha kwanza shughulika na maadui wa kwako. Hautaweza kutawala, hautaweza kuongoza usiposhughulika na maadui zako. Kiongozi yeyote, ndio maana hata mifumo ya kisekula, kiongozi akiingia madarakani, akiingia kwenye nafasi Bwana asifiwe. Ukiona kiongozi anaingia mahali hajishughulishi na kuwatafuta maadui, kutaka kujua maadui zangu ni akina nani, huyo kiongozi anaweza akahujumiwa. Ukimwona kiongozi anashughulika na maadui zake, usiseme mbona huyu anashughulika na siwaache, siwaache. Kwa hiyo siwaache, nchi si ya kwetu wote, siwaache. Ni mfumo wa kiuongozi, sema amen. Haleluya. Ni mfumo wa kutawala. Utajua sasa wewe maadui zako utashughulika nao kwa jinsi gani. Kwa Suleiman aliposhika madaraka, cha kwanza alichoanza kufanya, cha kwanza ni kushughulika na maadui zake. Adui yake wa kwanza kwenye ufalme wake, na Daudi alimwambia wa kwanza utashughulika na Adonia. Akasema mwingine Absalomu, huyo utamwacha, lakini mwingine utashughulika na Yoabu. Wa kwanza Suleiman alianza kushughulika naye ilikuwa ni Adonia. Adonia akapata taarifa kwamba Suleiman yuko anatafuta niue. Adonia akakimbia, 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 akakimbia. Alikuja kufanikiwa Adonia, alikuja alipofika akaingia hekaluni, akaenda Biblia inasema akakamata pembe za madhabahu. Alipozikamata pembe za madhabahu, wauaji wanamtafuta, wanamwambia ondoka hapo, kwa sababu sheria ya madhabahu, mtu akiwa kwenye madhabahu huwezi kumuua, lazima umtoe kwenye madhabahu kwanza. Kwa wanamwambia Adonia, ondoka kwenye hiyo madhabahu, ondoka kwenye hiyo madhabahu, ondoka hapo. Adonia akasema siondoki. Akakamata zile pembe za madhabahu, asema siwezi kuondoka, mfalme na aniapie kwanza kama hataniua. Jamaa wameshika silaha, wameshika silaha, hawezi kumpiga kwa sababu sheria ya madhabahu inasema mtu akikimbilia kwenye madhabahu asife. Ndio maana naweza nikamshangaa mtu anayeweza kuishi bila madhabahu, anayeweza kuishi bila mchungaji. Anasema mimi nipo. Unasali wapi? Anasema mimi nasali popote. Unasali popote, hauna mchungaji? Nasema mimi sina mchungaji, nasali popote. Hakuna mtu anayeweza kusurvive bila madhabahu, ama madhabahu ya giza ama madhabahu ya Jehova. Haleluya, haleluya! Tuko pamoja, tuko pamoja.
Chochote. Sura ya pili, sura ya pili, baada ya kumkosa Adonia, Adonia alikuja kumuua kule mbele Suleiman. Sura ya pili, Wafalme wa Pili, mstari wa 28, akaanza kumtafuta Yoabu. Yoabu alikuwa pia ni adui wa Suleiman. Nakumbuka Suleiman anahusia, alishaambia shughulikia maadui zako wote. Akaanza kushughulika na Yoabu. Yoabu alipogundua naye anatafutwa, Yoabu alichofanya naye kama alivyofanya Adonia, akajua usalama wangu mimi siwezi kuishi bila madhabahu. Yoabu alichofanya akaenda akakamata naye pembe za madhabahu. Wanamwambia ondoka hapo, Yoabu anasema siondoki. Ondoka kwenye hiyo madhabahu. Yoabu anasema siondoki. Akang'ang'ana kwenye ile madhabahu. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Shetani anajua nguvu ya madhabahu, lakini anajua si madhabahu zote za Mungu aliye hai zitakuwa zina nguvu. Usia wangu mchana huu wa leo na utoke kwa Mungu, tafuta kukaa kwenye madhabahu iliyo sahihi. Lakini si madhabahu tu iliyo sahihi, tafuta kukaa kwenye madhabahu ambayo unagundua madhabahu hii nikikaa kuna nguvu za Mungu zipo. Bwana tusaidie sana. Bwana asifiwe. Nilikuwa naongea na ndugu yangu mmoja, nilikuwa namwambia, na mimi nilikuwa na maswali nilikuwa najiuliza sana. Nilikuwa najiuliza kwa nini wakati hapa kuna madhabahu tunaosema yuko Mungu mahali hapa, na naona kabisa madhabahu ya kwamba kuna nguvu ni pale ambapo ninapoona inapotoa majibu kwa watu. Nikawa najiuliza kwa nini mtu anaweza akawa anaishi Kisewe hapa, anaishi Kisewe, lakini anakwenda kusali Kigamboni. Si angehamia hapa tu, si angehamia tu kwenye hapa, mbona Bwana tusaidie sana. Haleluya. Sijawahi kusoma mpaka na masters, sijasoma, sijajua, lakini Mungu akanifundisha, akaniambia kinachofanya mtu atoke jirani yako aende kanisa la mbali, kinachofanya asafiri, kinachompeleka kwenye ile madhabahu, ile madhabahu ilimpatia kitu. Haleluya. Unapoona ile gari anaendesha, sema yule anaendesha gari yule pale, anachoma mafuta, anaenda mpaka kule Kigamboni, anaenda Mwenge, hilo gari si angekuwa anapaki hapo. Mungu akaniambia hilo gari unaloliona naendesha hilo, amelipatia kwenye ile madhabahu. Haleluya, haleluya. Hayo maisha unayoona nayo, unavyoona mambo yanaenda, amejenga nyumba. Kilichofanya ajenge hiyo nyumba ni ile madhabahu imempa. Sasa anaiachaje? Bwana asifiwe. Na ndio maana anafundisha na kuonya leo na kutahadharisha, si kwa faida ya kanisa, si kwa faida yangu, ni Roho Mtakatifu anakutahadharisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Angalia ile madhabahu unayokaa unayoabudu, angalia inakupa nini. Madhabahu sio mpaka ikupe pesa. Madhabahu sio mpaka ikupe kujenga nyumba. Madhabahu inaweza ikakupa amani uliyoitafuta miaka yako yote hujawahi kuipata, ukaenda kwenye madhabahu ukashangaa, oh, ni kama unakunywa maji ya baridi, unasema nilikuwa wapi? Miaka yote nimekosa amani, miaka yote nimekosa furaha, tangu nimekuja hapa nashangaa, nasikia moyo wangu unaburudika, nasikia ni kama niko mbinguni, nasikia ni kama niko na malaika. Nilikuwa wapi? Mbona nilichelewa? Nilikuwa wapi? Mbona nilichelewa? Ni kwa sababu ya madhabahu iliyo sahihi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu hatufanyi kwamba sisi miaka yote ya maisha yetu tutaabudu kwenye madhabahu moja tu. Sio kweli. Kuna mtu anaweza akaachwa kweli, yeye ameachwa ni kwa ajili ya kukaa kwenye madhabahu tu, hapaswi kuondoka. Akienda kutumika, atatumika chini ya nguvu inayotoka pale madhabahuni. Madhabahu zina neema tofauti tofauti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anaweza asikuweke mahali miaka yote kwenye madhabahu hiyo miaka yote, anaweza akakuondoa ukatoka kwenye madhabahu moja na kwa maelekezo yake akakupeleka kwenye madhabahu nyingine kwa maelekezo yake. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Mwalimu wa asubuhi Francis alifundisha, alisema maombi ya kumuuliza Mungu. Kumuuliza Mungu kabla hujafanya jambo lolote ni tabia ya mtu wa Mungu. Si ajabu Mungu kutoa kwenye madhabahu moja na kukupeleka kwenye madhabahu nyingine. Mungu anaweza kukutoa kwenye madhabahu fulani, anakupeleka kwenye madhabahu nyingine, anakupeleka kwa lengo, anataka akuinue. Sio kila madhabahu inaweza ikainua mtu. Sio kila madhabahu inaweza ikasababisha baraka kwa mtu, lakini madhabahu ina nguvu. Kwa anachofanya anakuondoa kwenye madhabahu moja ambayo anajua ukiendelea kukaa kwenye hiyo madhabahu, ile shauku yako, ile kiu yako, yale matamanio yako hautakuja kuyafikia. Kwa anachofanya ili akupeleke mahali, anakuondoa kwenye madhabahu hii, anakwambia nenda kwa madhabahu aliyoko nabii Elisha. Ukienda kule kwa madhabahu ile, ukienda nitakuinua. Ondoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usidanganyike na mchungaji yoyote, hata mimi sikudanganye. Nisikudanganye nikakwambia lazima ukae kwenye hii madhabahu. Nisikudanganye. Ukiona madhabahu hii haina kitu inakupatia, ondoka. Lakini unaondoka unakwenda wapi? Unapoondoka lazima ujue unakokwenda umeelekezwa uende. Unaweza ukaondoka kwa haraka zako tu, haraka tu, haraka haraka inamwondoa mtu, haraka inamwondoa mtu. Na shetani anatumia haraka, anatumia haraka kumwondoa mtu. Alama ya kwanza ya kujua madhabahu hii ni sahihi, madhabahu hii ina Mungu, madhabahu hii ina nguvu, cha kwanza ni kujua, ni kufanya ukaguzi wa maisha yako. Tangu umeingia, unaona madhabahu imekupatia nini? Lakini tangu umekuja kwenye madhabahu, unajisikiaje kuwepo kwa hiyo madhabahu? Haleluya, haleluya. Usidanganyike na mchungaji anayekuambia kaa hapa, kazi ya Mungu tumeanza wote, unaniacha uende wapi? Asikudanganye. Ukiona madhabahu umekaa na kukaa, unaambiwa tutanyonya kesho, tutanyonya kesho, tutanyonya kesho, tutanyonya kesho, miaka inaenda. Sikiliza Mungu anasemaje. Ukisikia kuondoka, lazima ujue na kwenda. Mungu nataka niende wapi? Mungu akijua atakwambia nenda kwenye madhabahu fulani, ukienda pale nitainua maisha yako. Usikae kanisani kwa kumhurumia mchungaji. Leo mimi nikikaa kanisani, si mchungaji atajisikiaje? Atajisikia vibaya. Tumeanza wote. Usikae kwa sababu hiyo. Nakwambia hivyo, wengine hawatakwambia, mimi Nilimwambia, asante sana. Nilimwambia mtu mmoja, sasa hivi tunaona kuna mambo yanajitokeza tokeza kwenye mitandao, kuna mashirika ya kukopesha fedha. Mimi sisemi kwa ajili yayo. Kuna mtu mmoja nikamwambia, lakini mimi hizi fedha mnaingia ingia, lazima muwe makini. Hizi fedha zinaweza zikatoka, zikawa zimetoka kule kuzimu. Jihadharini sana, jihadharini sana. Mchungaji mmoja amenipigia simu, anaambia baba mchungaji, kuna shirika ukiweka hela unapata hela, ukiweka hela unapata. Nikamwambia mimi sipo, mimi siji huko, moyo wangu nakataa, moyo wangu nakataa, waache wengine waingie, mimi nakataa. Sihukumu kama ni dhambi, ila nilisema ni wakati wa kuwa makini sana. Mimi sitafuti hela, hela mimi nazipeleka wapi? Nipeleke wapi? Yaani mimi nitamsema naombeaga mke wangu, nasema mke wangu labda Mungu niombee. Mimi kila nikipata hela, baada ya kuanza kupeleka kwenye familia, nikipata hela naanza nikifanya kazi ya Mungu huko. Mtu mmoja akanitumia 500,000 wiki hii. Ndio maana umetusikia redioni juzi. Akaniambia kuna zaka yako 500,000 mchungaji. Nikamwambia hiyo zaka mimi sitaki kuigusa. Nataka twende redioni. Nataka twende kama ni Jumapili wiki mbili ipeleke redioni, twende tukavuna watu huko, tukawahubiri watu. Sitaki kuigusa. Ameokoka ndugu yangu, njoo Matias. Matias njoo. Nimepata hasara gani kutoa zile 500,000? Nisema tu namba za watu watumie. Unaona wewe? Utalinganisha wokovu utalinganisha na 500,000. Huyu ni wa thamani kuliko mabilioni ya fedha. Nasema huyu ni wa thamani. Haleluya. Haleluya. Ningekuwa nataka hela, ningekuwa nataka nisingezipeleka huko. Okay, Matias, tutaongea vizuri baadaye. Mungu atakusaidia. Takasa mchungaji. Tena ukome kabisa. Na hii ndio tunashughulika na maadui zetu kiroho. Sisi tunashughulika namna hii tu. Sisi hatupigi kwa risasi, sisi tunapiga kwa maneno. Nikaa hapa napatulia. Mchungaji huyu anasema, huyu mchungaji umempata mchungaji hana hila. Hana hila. Wewe tunaona mchungaji mbona kapungua, mchungaji mbona amekonda, amekonda hapa mawazo. Sijakonda kwa sababu ya mawazo. Nina maombi ya siku 21, jioni nakula vipande tu vya muhogo jioni, uliza mama. Kila siku nakula vipande vya mihogo, naamka asubuhi. Nikija hapa alfajiri, nikija hapa saa 11 niko hapa, saa 11 mpaka saa 6 niko naomba. Nataja majina yenu nyinyi. Ndio maana nasema ukiona nafanikiwa kuna madhabahu kuna kutaja. Kuna madhabahu inakutaja, naletewa jina kuanzia saa 11 mpaka saa 6. Mpaka Mega anajua, anasema mchungaji hawezi kumpata saa hizi. Saa hizi yupo kwenye maombi. Nataja majina, nataja majina, nataja majina, nataja kila siku. Nisipokuja hapa nasema leo nisipoenda leo, yawezekana kuna mfanya biashara mmoja atauza leo. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Wakati Mungu akitaka kukuondoa hapa, akikuondoa, atakupa maelekezo uende wapi. Lakini akikupa maelekezo namna ya kwenda, namna utakavyoondoka, utaondoka salama kabisa. Utaagana na mchungaji vizuri. Tulia, nenda mwanangu, nenda, kuna maneno. Haleluya, haleluya. Lakini ukiondoka mchungaji hajasema chochote, Kwa nini? Hebu soma Ezekiel 32, 34. Kuna watu wanafikiria maneno mchungaji ameyatoa wapi? Ramasaka. Hii ni sauti Ramasaka. Watu walisema mchungaji mbona hajasema chochote? Mimi ni kanisa la Mungu, sisemi kwa kuongozwa na watu wanasemaje. Mimi nimekomaa, Mungu ameniamini, nitasema kile Mungu ananiambia niseme. Ameniambia niseme leo, leo ninasema leo. Haleluya, haleluya. Soma hapo, soma Ezekiel 34, soma mstari wa 17 hadi mstari wa 18. Soma mtu mmoja hapo, twende tumalize.
Anasema, na kwa habari zenu enyi kundi langu, Bwana Mungu asema hivi: tazama na hukumu kati ya mnyama na mnyama,
Ndio. Bwana Mungu asema hivi, anahukumu kati ya mnyama na mnyama.
kondoo waume na mbuzi waume pia.
Ndio.
Je, mwaona ya kuwa ni neno dogo ninyi kulishwa malisho mema?
Je, soma tena hapo wasikie. Soma tena. Watu ambao wamesikia wamekula malisho mema hapa, walisema hii ndio madhabahu ya Mungu aliye hai. Sasa wamefika, ajenda zao zimefeli, kampeni zao zimeshindikana, wamepiga spana, wameamua kuondoka. Sasa nazungumza maneno haya, Mungu anawaambia je?
Mwaona ya kuwa ni neno dogo ninyi kulishwa malisho mema, hata mkawa hamna budi kuyakanyaga kwa miguu yenu yaliyosalia?
Ehe. Unasikia?
Na
Unasikia? Sikiliza sister. Malisho haya ambayo mmekula vizuri, je, mnaona ni neno dogo kuona mnayakanyaga, hamna budi kuyakanyaga, maana yake mnalazimika kuyakanyaga ili waliobaki wasile. Endelea.
nasema, na kunywa mmekunywa maji yaliyo safi,
Na kunywa, unaona wamekunywa maji yaliyo safi hapa, wamekunywa
nanyi hamna budi kuyatibua kwa miguu
na maji yenyewe wanatibua kwa miguu yaliyobaki.
yaliyobaki.
Endelea kidogo hapo Festo.
Na
Sema amen. Sema amen. Katika jina la Yesu, kwa maneno ya Bwana, hukumu iwafikie popote walipo. Bwana atahukumu, Bwana ataamua, kwa kuwa maji waliokunywa wanayatibua, chakula walichokula wako wanakiburuga, wanasema hapa fai hapo, sisi bora tungeondoka. Mungu atashughulika nao. Wewe kaa kwenye madhabahu hii, kaa. Haleluya, haleluya. Hata kama unatoka mbali, njoo ya sita, ya sita, njoo, njoo ya sita, njoo ya sita. Ndio maana Mungu akanionyesha, njoo, njoo nani pale, wewe unatokea Vikindu Mwandege, njoo. Mwingine anaitwa njoo hapa, njoo. Wengine wanatokea mbali waje hapa. Kapela, Kapela kuja hapa, kuja hapa. Hao watu wanatoka mbali, mwingine anatoka mbali aje hapa. Kutoka mbali sio sababu. Usiseme na sali kanisa la jirani eti kwa sababu ni kanisa linamsema Yesu. Je, ukienda kwenye hiyo madhabahu kama haina nguvu, ulicho nacho chote kitaporomoka. Watoto ulionao wataanza kuugua, ulicho nacho kitapoteza, kwa sababu madhabahu iliyo hapo ni madhabahu inafyonza baraka za watu. Ndio maana niwapongeze Kapela, endelea kung'ang'ania madhabahu. Jacinta, nilimwambia mama mchungaji, mwambie Jacinta hata kama anakaa Kigogo, mwambie endelee kuja hapa, umbali sio shida. Madhabahu hii endelee kuja, binti yangu Sofia, endelee kuja. Mungu abariki, nendeni. Nilisema madhabahu hii, haleluya, madhabahu hii inatajirisha watu, madhabahu hii inainua watu. Ndio maana Paulo mtume anasema hata kama sisi ni maskini, lakini tumetajirisha wengi. Hii madhabahu inainua maisha yako, hii madhabahu imekupa utajiri, hii madhabahu itakupa mke, hii madhabahu itakufikisha kwenye ndoto yako. Hatuna kitu, lakini madhabahu hii itakupa kitu. Sema amen. Fia kwenye madhabahu. Alex, fia hapa. Wewe fia hapa. Nani? Victoria, fia hapa. Sema nitafia hapa. Walisema mimi nitafia hapa. Yohabu akasema nitafia Mwaka huu anaongeza duka la tatu. Sio Mbande, sio Kisewe, sio wapi kule, wapi Msongola, sio wapi, sio huko, sio town, Kariakoo pale, Kariakoo pale kwenye fremu zile zile, Kariakoo zinabomolewa zile zile, fremu moja ataenda Bwana. Aliyempeleka Bwana na wewe atakupeleka. Haleluya, haleluya. Oh, unanielewa? Unanielewa? Nilikwenda kwenye duka moja na ndugu yangu yuko hapa, nikanapita nikamwona yuko pale, akaniambia baba, niko hapa. Baba, ingia ndani. Nikaingia nikakaa pale, nikakaa pale kama dakika 15 20. Alikuwa anapokea hela, nikasema hivi hela hizi hivi na maduka mengine anapokea kama anavyopokea huyu anavyouza. Nikaanza kujiuliza, bwana anapokea, labda huku ni eneo zuri la biashara, yaani ukiweka biashara tu inatoka tu. Nikasema nitakapotoka nitakagua na wengine wanaofanya biashara kama hizo. Nilifurahi sana. Nilifurahi sana. Nikasema Mungu, hivi ndio ninavyotaka. Wakati biashara za watu wa mataifa ziko zinadorora, lakini ya mtoto wako watu wamejazana pale wanasubiria huduma. Nikafikiri labda anauza bei aje, bei ni zile zile, zinasema hiyo bei mimi siuzi. Wanasema basi nipe tu, nipe tu, nipe tu. Njoo Ezekiel. Ezekiel njoo. Alifukuzwa kazi. Mungu akifukuza kazi, ukitoka kazini kwenye shirika usianze kulia. Ukiwa kwenye madhabahu usilie. Subiri kile Mungu atafanya. Walifikiri wamemweza Ezekiel. Wakafanya hila, wakamfukuza kazi. Walipomfukuza kazi, nikamwambia tulia. Wewe umefukuzwa kazi kwa hila za hao. Ni kama tu chura kumpiga teke. Wakamwongezea mwendo. Huyu ndio tajiri wa Kisewe hapa. Ukitaka stationery, shule, nini kwa huyu jamaa. Mtaji umeongezeka na uko anajenga. Najuza amenyoosha nyumba ya vyumba vinne na sebule, anasema baba, na niko ninajenga pia nyumba ni yake. Piga dole hapo. Sema achana nao. Sema achana nao. Simama juu. Mungu naye ni hatari kweli. Kumbe Mungu kuna siku anaweza akaamua tu kugawa dozi. Sijawahi kujua ya kwamba Mungu naye kuna siku anaamua anapiga dozi tu. Piga dozi tu. Piga dozi tu. Inua mkono wako juu. Baba Mungu, watoto wako nimewaambia yale ambayo Mungu ulitaka niwaambie, na nimesema kama ulivyonituma, e Bwana. Ukawaambia wanafunzi wako ya kwamba nimewatahadharisha huko mbele. Roho Mtakatifu umewaonya watoto wako, umewatahadharisha. Mwenye masikio ya kusikia na asikie maneno haya ambayo Roho Mtakatifu umeliambia kanisa lako. Kwa jina la Yesu Kristo, wape uvumilivu. Ondoa e Bwana, wasiwe kama watoto wadogo wanaweza kupeperushwa na upepo wa kila namna, ili shetani apate kuharibu kile walicho nacho. Ninawatakia baraka tele e Bwana, Na uwepo wao katika madhabahu Mungu kama ulivyonielekeza kwa jina la Yesu Kristo, madhabahu ye Bwana, kila mmoja itampa kile anachokihitaji kwa wakati wake, na mnatamka hata mchana wa leo e Bwana, yuko mtu anahitaji uzima kutokea katika madhabahu hii, anahitaji kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, sasa ainuliwe ninapotamka. Kama ni uponyaji, mtu mmoja apokee uponyaji. Kama ni baraka, mtu mmoja apokee baraka katika jina la Yesu Kristo. Nimewabariki wote e Bwana kwa madhabahu hii, Mungu utawapeleka katika ndoto zao na watamkia baraka katika jina la Yesu Kristo, amen.